Katika vita vya Yarmouk. Kwa hivyo tukisoma katika ukurasa wa 8 wa juzuu ya kwanza ya tafsiri ya Ibn Kathir, utakuta tunaambiwa hapa, baada ya kueleza mambo mengi kuhusu mufassiruna wengine katika masahaba, anaelezwa huyu Abdullah bin Amr bin al-As kama ninavyoisoma hapa chini. Nataka kusoma kama ilivyoandikwa na tafsiri ya Ibn Kathir. Walihadha ghalib ma yarwihi Ismail bin Abdurrahman As-Sudi au As-Sadi Al-Kabir fi tafsirihi. As-Sadi ni katika tabiina hawa. Mengi wa hayo anayoyarwihi, anayoyapokea huyu Ismail bin Abdurrahman As-Sudi katika tafsiri yake, ana hadhaini rajulain, yani ananukuu kutoka kwa watu wawili, Abdullah bin Mas'ud wa Ibn Abbas wa Abdullah bin Abbas. Walakin fi ba'd al-ahyan, lakini katika baadhi ya wakati, yankul anhum ma yahkunahu min aqawil ahli alkitab, baadhi ya wakati huwa ananukuu kutoka kwa watu hawa wawili, masahaba wawili, Abdullah bin Mas'ud na Abdullah bin Abbas, yale walioyarawi kutoka kwa kauli za ahlul kitab. Kwa hiyo kuonesha kwamba ikiwa tafsiri za kisalafi hizi zimeathirika na riwaya au na ngano za watu wa kitabu ambao ni manasara na Mayahudi, allati abahaha Rasulullah, wanasema alizihalalisha Mtume hizo ngano za Mayahudi na Manasara, na sisi tunaona kwamba si kweli kwamba Mtume aweza kuhalalisha ngano za Mayahudi na Manasara, bali kama alihalalisha ni kitu ambacho ni wahi alishushiwa yeye Mtume. Kwa hivyo ni moja katika sehemu ya Uislamu, lakini haiwezi ikawa ni ngano za Bani Israili au maneno ya Bani Israili na Manasara Mtume akahalalisha tu kwa sababu ni ngano za Mayahudi na Manasara. Hapana, lazima iwe ni wahi ambao umetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ameyasadikisha hayo, kwa sababu Qur'ani yenyewe ni musaddiqan lima baina yadayhi min at-Taurat wal Injil. Qur'ani yenyewe inasadikisha baadhi ya mambo yaliyomo katika Taurati na Injili. Kwa hivyo nini iseme kwamba akawili ahlul kitab Mtume kazi halalisha? Itakuwa ni wahi wenyewe. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hasemi kwa matamanio yake Mtume, lazima iwe ni wahi ambao umeshushwa kwake. Kwa hivyo hii kauli ya kusema kwamba Mtume alihalalisha baadhi ya akawili lazima iwe imehusishwa na wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haithu qala balighu anni walau aya, nifikishieni japo kwa aya. Wahadithu an bani Israil wala haraj, hadithieni kutoka Bani Israili wala hakuna matatizo juu ya hayo. Hayo ndio tunaosema sisi kwamba ikiwa uhadithie mambo ya Bani Israili lazima yawe yanakubaliwa na Qur'ani al-Karim, lakini katika hizo ngano ambazo zimetoja juu ya Mungu na vitu vingine na Qur'ani havisadikishi, hivi tunawaachia virago hivi na matango pori haya wasalafi wenyewe.